Cheza. Mimi nilikuwa yani maumivu waliokuwa wanapata Simba, nilisema ipo siku nitapata nafasi ya kuwa kiongozi wa Simba. Tulidhulumiwa sana, tulionewa sana nchi hii. Simba walikuwa hawana haki ya kuwatania Yanga, ila Yanga wana haki ya kuwatania Simba. Mimi nikafanya revolution, nikasema no, Simba Yanga wote wako par. Yanga kama wanawatania Simba na Simba watanieni. Nimewapa jeuri washabiki wa Simba. Hiyo inawafanya watu wa Yanga baadhi yao wanichukie. Lakini kiukweli sijaitisha chuki kwa sababu serikali isingeniacha, CCM nani Magufuli nani Mama Samia sio mama yangu, IGP Sirro sio baba yangu, wangenifunga muda mrefu. Sileteshi chuki, mimi naita uchangamfu, hamasa kwenye mpira. Lakini baadhi ya washabiki kwa kuwa hawawezi yale maneno yangu, mimi na maneno ya mjini sana unajua.
Maneno yako yanaumiza sana, yanachoma, eh?
On town, alafu unajua nachoma mule mule kama pasi. Kwa ile mgeni anachuki ipi? Wewe ndio ufanye uone chuki kuliko IGP Sirro au usalama wa taifa afande diwani. Wewe ndio uone mimi nafanya chuki. Wao si ungekuwa ushanitia mkononi au washaniita bana Haji, hebu acha. Kwanza wenyewe wanafurahia. Hapa nilipo mkibeta utakuta message ya viongozi safi sana.
Bwana Kiemba, labda una swali kwa Haji kabla tujaachana naye, una swali kwa Haji?
Mimi nataka nani kwa wakati mimi nacheza kulikuwa inapofikia mechi kama hii kulikuwa kuna kauli mbiu ya timu ilikuwa inasema sisi kufungwa na Yanga ni mpaka tuamue. Sijui kama sasa hivi naendelea au mmebadilisha slogan.
Nilikuwa sasa hivi nazungumza na coach Matola kabla ya kuja huku. Nataka kusikia kauli ya mwisho kuelekea mchezo wa kesho na nini. Na nikazungumza na Magori ambaye nao alikuwepo kule jioni. Kwanza spirit iko juu sana kwenye camp. Lakini wachezaji wametulia. Yaani kila mchezaji anaitaka hii mechi. Sijajua exactly wanakwenda na kauli gani, lakini wanajua, wachezaji wetu wanajua fungwa mechi yoyote ile watu wanaweza kuvumilia. Kwa mechi ya kesho na ubora wa kikosi chetu, nocho kihofu, wachezaji watabebeshwa lawama. Yaani unajua Yanga kesho kufungwa hakuna mtu atakayebebesha lawama wachezaji wa Simba. Huruma ninaoonea wachezaji wetu upande wa Simba wakifungwa, hata kama ni sehemu ya mchezo, kama ninavyosema, washabiki wetu hiyo mimi ndio na huruma yangu. Kwa hiyo nadhani wanajua umuhimu wa mechi ya kesho, na tumwaambia tunakwenda kucheza na Kaizer Chiefs, mechi muhimu sana, ina pesa nyingi sana, ina heshima kubwa kwenu, lakini yale ni mauzo ya nakala, gazeti lenyewe ni kesho. Yaani maana yake nini? Kushinda kesho kuna heshima ya aina yake pengine kuliko kuwafunga Kaizer Chiefs ambao ni mechi kubwa zaidi. Watu wanataka watu jue kesho wengine wanakufa. Mimi kwa mfano, mimi mechi kubwa zote huwa sendi. Ni utamaduni nimekuwa nao tu, wala sina shida nao. Yaani nimezaliwa hivyo, sendi.
Kwa nini Haji?
Mi sendi tu mpirani. Unajua mimi shida yangu sio kwamba
Kwa hata kesho huwezi kwenda.
Una hofu?
sio hofu. Mimi tabu ninaoipata, ule usumbufu wa watu unanipa tabu. Yaani mimi nikienda mpirani nakosa raha hata kuangalia mpira. Sasa unaweza kuja kupigana na mtu, anataka huyu mwingine anataka picha, huyu mwingine anataka hiki, huyu mwingine. Yaani nikiingia tabu, nikitoka tabu. Basi naona gani nakuwa kama mnyonge. Napenda kuna mpirani, lakini sasa hivi nakosa hiyo. Yaani ukienda mpirani shekhe, nikenda amri, lazima nitoke dakika 20 kabla ya mpira. Sasa ndo faida gani? Yaani lazima dakika 20 kabla mimi nishaondoka. Sina raha ya kuangalia Simba yangu. Pira lile naliangalia kwenye TV tu. Asante Azam kwa kurusha matangazo. Pira lile la kesho sina uhakika. Kesho naweza nikenda kwa sababu kesho naiona package mbaya, naona kitu kibaya, nimehisi kuna jambo kubwa linaweza likatokea. Yaani jambo baya kwa wenzetu. Sasa nahisi huruma inanijia timu ya baba, lakini ndo nitafanyaje? Naona kitu, yaani kuna kitu kibaya kinaweza kikaja.
Haji, natamani kujua kitu kimoja. Wewe ni mtu wa mpira Haji, na umekuwa kwenye mpira muda mrefu. Unahisi changamoto ambayo labda mnaweza mkaipata kutoka kwa Yanga? Sehemu gani ambayo unaona Yanga wana ubora ambako wewe unahisi inaweza ikawa changamoto kama mtu wa mpira sasa? Ingawa sijakuvua usemaji wako.
Wenyewe hawataki kuwazungumzia. Wenyewe hawataki, lakini wanasema huyu anatuzungumzia sisi huyu. Wakati wewe umeniuliza.
Ila ni mpinzani wako. Natamani kujua kwa sababu tunafahamu kama anaongoza ligi manake kuna sehemu naye pia ameongoza kwa muda mrefu, manake ana utofauti na wale wengine.
Kipi ambacho unachokiona kutoka kwa Yanga?
Saidu ni aina ya mchezaji ambaye mimi huwa navutika na wachezaji. Mimi napenda wachezaji stylish.
Tiba Zonke sasa.
Anaweza footwork yake nzuri. Ingawa wakati mwingine speed inapungua kwa sababu labda age na kucheza muda mrefu, labda na injury, kwa anakosa ile speed. Feitoto box to box midfielder, no doubt. Mimi mchezaji ambaye nikiambiwa sasa hivi nikamchukue pale Yanga tap, nimsajili Simba mmoja wa kwanza ni Said, ni Fei. Ananivutia, anapigana, anajua sana mpira. Juzi nilikuwa naangalia mechi moja ya Yanga, sio kwa nani wiki yani mechi ya mwisho hii. Lakini hakuna hata Mtanzania mmoja aliyokizungumza, wala hakuona.
Mechi ya mwisho ilikuwa na Prison.
Na nadhani na Prison kuna kitendo alikifanya hivi. Yaani nikasema, nikaona wasubiria nyie kina Privadinho muandike wote, nikaona hamjasema. Na mimi nikanyamaza kwa sababu kafa mchezaji wa Yanga nitakisifia vipi? Lakini alifanya kitendo si cha kawaida. Yaani kuna mpira alipasiwa, ile touch ya receive yake na ile touch yake, yani nikasema ah, huyu jamaa anajua sana mpira. Yaani sana, kusema kweli anajua sana mpira. Lakini mwingine ambaye namuona ni mchezaji mzuri of course ni Mukoko. Anawalinda vizuri mabeki wake, ingawa wakati fulani ana tamaa au ana tabu ya kwenda kushambulia.
Kusogea mbele.
Kwa hiyo matokeo yake analiachia gap, lakini kama akiamua acheze pase kwa kazi ya kuprotect, anaweza kucheza vizuri sana.
Mbele ya defense pale.
Hawa wachezaji watatu wananipa, watu wanamtaja sana Kisinda. Mimi si aina ya watu ambao nawavutika nao. Mimi sijawahi kuvutika na mchezaji anapenda kukimbia. Yaani mimi maisha yangu tu kwanza mimi sipendi mbio. Ndio maana unaona kwenye zile marathon nilichukua boda boda. Yaani mimi mtu akishaanza mambo ya mbio mbio tayari panakuwa kwangu mimi mbio mbio.
Kwa hiyo Haji, soka la miaka ya nyuma ambalo wachezaji walikuwa wanaachiwa kufanya skills zao ulikuwa una enjoy zaidi kuliko sasa.
Oh, huyu Amri ngoja nimkumbushe leo. Kuna mechi moja tulikuwa tunacheza Tanzania na Morocco hapa Dar es Salaam, tuliwafunga nadhani 2-1 au 3-1.
Tatu.
3-1. Alipasiwa mpira pembeni.
Nani Amri?
Amri pembeni huko. Kwenye chake kabisa. Ndio hayo nilikwambia juzi niliona Feitoto. Mpaka leo watu lile jambo la Amri hawalihadithii. Kuna kitendo alikifanya pale, namna alivyomuondoka ule Morocco. Yaani nashindwa kuhadithia. Yaani mimi ndo starehe zangu. Mimi mchezaji kama una udambu unacheza umekakamaa kama gunia la mchele liloongozwa na viazi ndani na kuona unachekesha. Lazima mchezaji uwe mnyumbufu, uwe unaweza kufenti kidogo.
Kwa hiyo
Of course katika mpira wa kisasa tunahitaji wachezaji wa aina zote, lakini mimi napenda stylish player. Ndio maana nimekuambia hapa kwa Feitoto.
Haji, natamani kusikia komenti zako kutoka kwa wachezaji wawili wa Yanga ambao current wamekuwa na performance ambao wengi wamekuwa wakiwataja sana, Shaibu Ninja pamoja na Carlinhos.
Ninja ni mpambanaji, mchezaji mzuri. Nimemuona katika mechi 3-4 nyuma anapambana, na hata ile mechi alofungwa na Azam, yeye kwangu alikuwa best player kwa upande wa Yanga, mchezaji mzuri sana. Ingawa goli labda watu wanaweza kusema kama alisababishwa kwa sababu ulimgonga, lakini kusema kweli aliwasaidia sana. Alifanya tackling nyingi, na nimeona zamani alikuwa akifanya zile tackling anafanya na penalty, anakwatua. Sasa hivi nimeona akifanya tackling anakwenda kucheza mpira. Kwa hiyo ni mchezaji mpambanaji, ana shida ya footwork. Kwa hiyo kwa mfano huyo Ninja huyo huyo kwa aina ya Simba unajua hawezi, kwa sababu Simba central defender wewe ndio unaanzisha move. Kwa hiyo kwetu si style yetu. Kwa Yanga ana fit. Carlinhos, si nikwambie nini?
Mbona una sita Haji?
Yaani nikwambie nini? Carlinhos ni kama mchezaji anayecheza eneo la peke yake. Mechi ikichafuka, mechi kweli nasema, Carlinhos na hawezi, maskini ya Mungu. Kwa sababu sio tu kwamba hawezi kwa sababu hana nguvu, lakini ni mtu tu anapasia mjanja, yani yeye ni kwenye set pieces na nini, lakini simuoni kwa sababu midfield kuna wakati ndio kama nilivyokupa mfano wa Amri au unavyomuona Chama au unavyomuona Feitoto, kuna wakati mpira umekataa she, pasi haziingii, watu wana intercept, kupiga watu wamekamata, kupiga watu wamekamata. Kila kuna wakati mido wa kisasa unazima huu mpira hapa sipokoni tena, unakuja namna unatengeneza watu midfield una te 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 te. Hiyo she mimi na umri huu sasa hivi 40 inakwenda nicheza. Wallahi nakwambia Alex, umri ume na 40 ina kitambi kishaanza kukaa kuzima na kupokea.
Ile kupokea na kupiga.
Alex wewe huwezi kukaa eneo peke yako jamani, hii hiyo mpira midfield yule ni mchezaji mzuri, sio mbaya. Lakini je, Yanga wa aina ya Carlinhos wale wako 100 hapa Tanzania, 100.
Kwa ukubwa
Kitu gani special zaidi ya set pieces? Kwa mimi niseme kwangu hajawahi kunimpress. Mimi mchezaji wa aina ile napenda stylish, lakini yule amekuwa yani artificial, mchezaji artificial, anajiogopa yeye mwenyewe. Mchezaji unakaa eneo la peke yake anavizia pembeni ta te te. Shit. Umeona Chama akizima. Kuna wakati ile anaugawa uwanja, ukishapasiwa na ugawa, anaufanyia katikati mstari pap kudadadeki, afu anaipasua katikati, ndio middle. Kama unakuja uji, kama unakuja uji bado anamsetia mtu hapo hapo. Sasa midfield, alafu sio kama anapiga chenga, yeye pasi zake tap. Ah, she mimi na Carlinhos, mimi nacheza.
Bwana Haji, sisi tukushukuru sana bwana.
Bwana, mimi nawashukuru, naomba tena washabiki wetu asubuhi mapema tukate tiketi. Tukate tiketi kwa sababu kama nilivyowaambia watu 20,000 na kuingia mapema.
Na kuingia mapema 10,000 tu.
Mmemsikia hapa Clifford. Baadaye zisianze simu. Mimi nazimaga simu. Wewe umezuia mageti, simu mie. TFF ndio ni mpira wao. Bodi ya ligi ndio washasema. Jitahidini mnunue tiketi mapema, muwahi. Mvae jezi zenu nyekundu na nyeupe. Mungu akipenda inshallah tutashinda. Sababu mwisho wa siku tutasema we, lakini Mungu lazima aweke mkono wake. Lakini la mwisho niwashukuru Clouds na niwakumbushe Watanzania wanaonisikiliza. Kila mechi usiku wa kuamkia mechi Priva.
Usiku nini?
Yes, nikija hapa kesho naenda kucheza mechi tunashinda. Haijawahi kutokea nimekuja hapa usiku wa kuamkia mechi tukafungwa. Haijawahi, haijawahi.
Haji upokee simu zetu baadaye.
Nasema hivi, oh, Alex ni shahidi.
Kwa hiyo Haji unaishi na historia.
Haji.
Alex ni shahidi. Hapa nina hivi kwa nini mimi wewe ratiba, kwa nini mimi wanapangaga mwisho? Mimi nina akili nyingi. Kwa hiyo jamani, asante.
Haya bwana, asante sana.